Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla asema ujenzi wa bandari ya Maruhubi umelenga kutekeleza dira ya kukuza uchumi wa bluu. Na katika michezo, mashindano ya Afrika Mashariki ya pickleball yahitimishwa leo katika viwanja vya jana katika viwanja vya Gymkhana Dar es Salaam, huku Watanzania waking'ara katika mashindano hayo. Habari za asubuhi watazamaji wetu, karibuni kwenye kipindi cha Asubuhi Njema ambapo tunakuwa na taarifa ya habari na baada ya hapo tutapata fursa ya kuangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Jina langu ni Dorcas Ramos na tunaianza taarifa yetu ya habari. Leo ni maadhimisho ya mapinduzi matukufu ya kule Zanzibar ikiwa ni Januari 12, Zanzibar ikiwa inaadhimisha miaka 62 tangu kutokea kwa mapinduzi hayo. Sikukuu ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar inasherehekea kila tarehe 12 Januari ya kila mwaka, ambapo watu wa Zanzibar wanakumbuka namna walivyoupindua utawala wa Sultani wa Kiarabu mwaka 1964. Katika mwaka huu 2026 Zanzibar inaadhimisha miaka 62 ya mapinduzi hayo. Mungu azidi kuibariki Zanzibar, Mungu bariki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ametunuku nishani ya mapinduzi kwa viongozi na wananchi mbalimbali wenye sifa maalum. Akisoma tamko la kwanza la kutunuku nishani hizo, Katibu Mkuu wa Afisi ya Rais Ikulu Zanzibar, Salehe Juma Musa amezitaja nishani hizo kuwa ni nishani ya mapinduzi na nishani ya utumishi uliotukuka, ambapo watu 18 wametunukiwa nishani hizo. Hafla hiyo iliyofanyika jana tarehe 11 Januari 2026 katika viwanja vya Ikulu mjini Zanzibar na kuhudhuriwa na viongozi wa kitaifa, viongozi wa vyama vya siasa, watendaji wakuu wa taasisi za umma, wakuu wa vikosi vya ulinzi na usalama pamoja na wananchi mbalimbali. Tukio hilo la kutunuku nishani ni shamra shamra za maadhimisho ya miaka 62 ya mapinduzi ya Zanzibar. Miongoni mwa waliotunukiwa nishani ya mapinduzi ni pamoja na mjane wa rais wa kwanza wa Zanzibar Mama Fatuma Karume, Mufti wa Zanzibar Sheikh Saleh bin Omar bin Kab bin Ahmed na marehemu Sheikh Hassan bin Amir Al-Shiraz, marehemu Sheikh Musa Makungu Ali, marehemu Askofu John Ackland Ramadhani, Profesa Jose Pico, Gulam Abdullah Rashid na marehemu Bimvita Musa Kibendera. Huyu hapa katibu mkuu wa afisi ya Rais Ikulu Zanzibar Salehe Juma Musa akizitaja nishani hizo.
Mheshimiwa Rais, kwa kutumia uwezo wako uliopewa chini ya kifungu cha 10 cha Sheria ya Mambo ya Rais nambari 3 ya mwaka 2020 na kama ilivyotangazwa katika gazeti la kisheria nambari 2 la mwaka 2026 kupitia gazeti rasmi la serikali nambari 7433 la tarehe 9 Januari 2026, umetunuku nishani za Mapinduzi 8 na nishani za utumishi uliotukuka 10 kwa viongozi, watumishi wa umma na watumishi wa sekta binafsi. Mheshimiwa Rais, hafla hii ya kutunuku nishani hapa katika viwanja vya Ikulu inahusisha watunukiwa 18. Kati ya hao wanne washafariki na 14 wapo hai. Mheshimiwa Rais, mbele yako ni watunukiwa ambao sifa zao zimekidhi matakwa ya nishani hizi.
Nishani ya Mapinduzi, viongozi na wananchi wenye sifa maalum ni hawa wafuatao: Mama Fatma Karume. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, anakukabidhi nishani hiyo.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdulla amesema ujenzi wa bandari ya Maruhubi utasaidia kwa kiasi kikubwa katika ukuaji wa uchumi na kuifanya Zanzibar kuwa kitovu cha biashara na utalii. Amesema makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar pia bandari hiyo itakuwa ni sehemu ya kuiunganisha Zanzibar na nchi zingine za ukanda wa Afrika Mashariki. Tupate taarifa zaidi.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah ameyasema hayo wakati wa uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa bandari ya abiria na mizigo Maruhubi. Amesema ujenzi wa bandari hiyo ya Maruhubi itakuwa ni ya kwanza na ya kisasa Afrika Mashariki kutokana na huduma za meli za abiria, hoteli na kituo cha taksi za majini zitakazokuwepo bandarini hapo.
Bandari hii itakuwa na miundombinu ya kisasa ikijumuisha majengo ya abiria ya kiwango cha kimataifa, mifumo ya usalama, tiketi za kidijitali, maeneo ya mapumziko ya hadhi ya juu na uwezo mkubwa wa kushughulikia magari na mizigo kupitia roro. Sehemu ya ndege za majini itaunganisha Zanzibar na visiwa vya jirani, maeneo ya pwani yaliyo mbali, hifadhi za bahari na hoteli za kifahari. Wakati marina itahudumia yachts, boti za starehe, huduma za ziara za baharini na shughuli za kibiashara.
Aidha, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar amesema kukamilika kwa mradi huo, ajira takribani 30,000 za moja kwa moja na zisizo rasmi zinatarajiwa kukuza uchumi wa ndani, kuboresha haiba ya nchi na kuweka mazingira rafiki kwa wawekezaji.
Serikali itaendelea kuimarisha bandari nyingine ikiwemo kukamilisha ujenzi wa bandari ya Mangapwani, miundombinu ya kushusha na kupakia mafuta, bohari za kuhifadhia mafuta na gesi, kukamilisha ujenzi wa gati na utanuzi wa eneo la bandari ya Fumba, utanuzi wa bandari ya Mkoani kwa kuboresha huduma za usafiri wa abiria na mizigo.
Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Dr. Khalid Salum Mohamed amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, mbali ya ujenzi wa bandari hiyo, imedhamiria kuzijenga kwa kiwango cha lami barabara zote za mijini na vijijini kwa lengo la kuimarisha sekta ya usafiri na usafirishaji.
Tutakuwa na barabara kubwa moja ya njia nne itakayotoka hapo juu Maruhubi kwenda kuungana na barabara ya Mkapa juu, ili sasa iunganishe sehemu za logistic kwa upande wa huko. Lakini pia barabara hii inaendelea na ujenzi Mtoni BOT, na tunajitahidi kuhakikisha kwamba kazi ile inafanyika kwa kasi zaidi, ili sasa shughuli za bandari zikianza na tusiwe na usumbufu wa barabara yetu.
Mkurugenzi mkuu shirika la bandari Zanzibar Akif Alhamisi amesema ujenzi wa bandari ya Maruhubi utakapokamilika utagharimu zaidi ya dola za Kimarekani milioni 350.
Ujenzi wa bandari hii unajumuisha ujenzi wa gati ya roro ama roll on roll off, kituo cha abiria, boti za mwendo kasi, marina na taksi za ndege za baharini, pamoja na hoteli za nyota 5, pamoja na kituo cha marina kitakachojengwa hapa.
Perhaps almost 500 people working on the site in customs, immigration, taxing, administration, overseeing every aspect of the project. It will provide employment for everybody.
Ujenzi wa bandari ya Maruhubi utakapokamilika pia utatumika kama ni sehemu ya kivutio cha utalii kutokana na miundombinu bora itakayowekwa katika eneo hilo. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar.
Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amekabidhi vitabu zaidi ya 6,000 vya elimu ya dini ya Kiislamu vitakavyotumika katika masomo ya dini kwa wanafunzi wa kidato cha pili katika shule za sekondari Tanzania Bara na Tanzania Zanzibar.
Akizungumza wakati akikabidhi vitabu hivyo kwa Mufti Sheikh Abubakar Zuberi, amesema lengo ni kuandaa vijana kielimu, kimaadili pamoja na kujua imani za dini zao.
Taasisi ya Elimu Tanzania imeshakamilisha usambazaji wa vitabu hivi ambapo jumla ya nakala 42,868 ya vitabu vya kiada vya somo hili na nakala 702 ya kiongozi cha mwalimu zimeshasambazwa katika halmashauri zote kwa uwiano wa kitabu kimoja mwanafunzi mmoja.
Tukushukuru Mheshimiwa kwa sababu jambo ulilolijenga linalohusiana na elimu. Kama unavyojua, elimu inajenga uwezo wa mtu kuelewa mambo mabaya na mazuri, na kijana kujijenga katika maadili mema.
Wakati huo huo, BAKWATA kata ya Kijichi imetoa vifaa vya shule kwa wanafunzi yatima zaidi ya 350 kwa ajili ya kuwasaidia wakati wa shule zinapofunguliwa.
Ninawashukuru sana kwanza wanaojitolea kama hivi, kwa sababu changamoto ni kubwa. Watoto hawa ambao wanasaidiwa leo ni wale watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu, wengine ni yatima, wengine hawana wazazi, wapo lakini hawatunzwi, wale wa mtaani. Ndio wenzetu mashehe wamewachukua, wamewaleta hapa Watoto 350 hao kwa ajili ya kuwapa hivi vifaa.
Sisi kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kata ya Kijichi tumeweza kuguswa na hili. Mimi kama shekhe wa kata nimehamasisha viongozi wa dini zote, Waislamu na Wakristo, tumeweza kupata daftari hizi na cherehani hizi. Lengo ni kufungua chuo kwa ajili ya watoto hawa mayatima waweze kujifundisha fani ya kushona, iweze kuwasapoti kwa namna moja au nyingine juu ya safari yao ya maisha wazazi wao waliondokewa nao.
Mayatima hawa wameweza kupatiwa makaunta buku 10 10, wako watu 350. Watoto hawa pia wamepatiwa pen, pia tumepata virehani 5.
Kutoka Dar es Salaam, Fatma Hassan, Channel 10.
Kamanda mkuu wa chuo cha mafunzo zoni ya Pemba, Hafidhi Haji Mcha, ametekeleza takwa la kisheria kwa kuachia huru baadhi ya wanafunzi wa chuo hicho walionufaika na msamaha wa Rais, huku akiwataka kurejea katika jamii na kuwa raia wema wanaozingatia sheria, maadili na uzalendo wa kweli.
Akizungumza mara baada ya kuachia huru wanafunzi hao, Kamanda Hafidh amesema kuwa hatua hiyo inatokana na utekelezaji wa takwa la kisheria kufuatia msamaha uliotolewa na Rais wa Zanzibar na kuwataka waliopata msamaha huu kurejea katika jamii wakiwa raia wema.
Sisi tupo hapa leo kutekelezwa takwa hilo la katiba ambapo linamruhusu Mheshimiwa Rais kuwaachia huru wanafunzi wale ambao wameonekana aidha ni wagonjwa au wamekaa muda mrefu magerezani au kesi zao sio zile ambazo hazitakiwi kupewa dhamana. Maanake kesi zisizopewa dhamana mahakamani kama za kuhujumu uchumi, madawa, kubaka, zile hazina dhamana.
Nao baadhi ya wanafunzi walioachiwa huru wamemshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa msamaha waliopata, hatua ambayo inapa fursa mpya ya maisha na kuahidi kuwa raia wema wanaozingatia sheria, nidhamu na maadili mema wanaporejea katika jamii.
Na sisi ambao tulikuwa tuko magerezani vile vile tumshukuru kwa msaada wake aliotusaidia kwa kutujalia msamaha, akatusamehe kwa kesi zetu tulizozifanya. Kiukweli Mungu amjalie, ampe pumzi rais wetu, ampe imani hiyo hiyo, aendelee na kazi zake hizo hizo. Kwa hiyo sina jambo kubwa, yani ni kumshukuru tu rais wetu.
Na pia tunatoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais kwamba azidishe wepesi kwa kutuangalia kwa jicho la tatu sisi kama sisi wanafunzi. Na pia tunatoa shukrani kwa walimu wetu ambao ni chuo cha mafunzo, walimu wetu.
Akiwaaga wanafunzi hao, mkuu wa mapokezi chuo cha mafunzo Wete, Mkaguzi Hamadi Juma Ali, amewataka kwenda kuyaishi waliojifunza chuoni kwa vitendo.
Fursa hii msije kuja mkaibeza, ikawa tena mmefika tena hapo mitaani mkaanza tena kukurejea tena kukumabano yale yale. Fursa hii ni adhimu kweli, ni adimu kwenu. Kwa hiyo tunakutakieni mafanikio mema, mwende salama.
Jumla ni Masanja Mabula, Channel 10, Pemba, Zanzibar.
Serikali kupitia naibu waziri wa ujenzi Godfrey Kasekenya imesema itaendelea kuwaamini makandarasi wa ndani iwapo watafanya kazi na kumaliza kwa wakati na kuzingatia ubora uliokusudiwa na serikali.
Kasekenya ameitoa kauli hiyo kwenye ziara ya kutembelea na kukagua mradi wa daraja la Mijengo katika mto Mulungu, barabara kuu ya Arusha Babati, pamoja na kalavati ambalo limejengwa kupitia mpango maalum wa chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kujenga madaraja katika maeneo yaliyoathiriwa na mvua katika kipindi cha mwaka 2023.
Msingi kwa makandarasi wa ndani wakiwepo na Rocktronic. Mimi bado niendelee kutoa rai kwamba kama kazi zitafanyika hivi kwa wakandarasi wetu wa ndani, tutaendelea kuwaheshimu na kuwatumia zaidi wakandarasi wetu wa ndani zinapotokea kazi za muhimu kama hizi, kwa sababu katika hii miradi tumeona wengi wamefanya vizuri.
Baadhi ya wananchi ambao ni wanufaika wa daraja hili la mto Mulungu wanaonyesha kufurahia ujenzi huu baada ya kudidimia kwa daraja hili la awali lililojengwa likiwa na mita 2 pekee, huku hili la sasa likiwa na mita 6 kwenda juu.
Nashukuru sana kwa maana daraja imetengenezwa vizuri, mna magari ya kusimama tena. Kwanza sisi nashukuru Mama Samia kwa kazi ambayo amefanya kubwa sana.
Kwa hiyo sasa hivi kweli sisi ni raha, hamna maji ambayo yanazuia magari tena.
Jingu kwa kweli mmetuokoa sana, kwa sababu changamoto ilikuwa ni kubwa hapa, ila kwa sasa naona mmefikia sehemu ambayo sisi tunaona kama tuko huru sasa katika barabara hii. Kwa kweli wakandarasi wamejitahidi sana, na serikali vile vile tuipongeze kwa kujua changamoto za madereva barabarani.
Daraja la Minjingu limejengwa kwa shilingi bilioni 6 na serikali ya Tanzania. Kutoka wilaya Babati mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10.
Serikali imewataka wazabuni kutumia mfumo wa ununuzi NeST unaosimamiwa na Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA ili kupata zabuni pasipo vikwazo vya aina yoyote vinavyoweza kuruhusu mianya ya rushwa.
Lengo la mfumo ni kuweka mazingira sawa na kupunguza ule ubinadamu.
Akimwakilisha katibu tawala wa mkoa wa Mwanza Balandi Elikana katika ufunguzi wa mafunzo ya matumizi ya mfumo wa NeST kwa wazabuni jijini Mwanza, katibu tawala msaidizi mkoa wa Mwanza idara ya rasilimali watu Daniel Machunda amewataka wazabuni kutumia fursa,
na kwamba mamlaka ina wajibu wa kuhakikisha kuwa mifumo na taratibu za ununuzi hususan kupitia mfumo wa kitaifa wa ununuzi wa kielektroniki yani NeST inatoa mazingira ya ushindani wa haki, kupunguza vikwazo visivyo vya lazima na kulinda haki za wazabuni katika kila hatua ya mchakato wa ununuzi.
Kaimu meneja wa PPRA kanda ya Ziwa Gati Chacha amesema mfumo huo ni rahisi kwa matumizi.
Kwanza kabisa ni mfumo ambao ni wa uwazi. Ni wa uwazi kwamba kila mtu anaweza kuona, kuaccess huo mfumo wa zabuni kwa ajili ya kununua tenda zao, kutenda tenda zao. Mwanzo tulikuwa tunajua kwamba ili uweze kupata tenda za serikali lazima labda uende na madokumenti nini, lakini sasa hivi mtu kwenye mfumo anajisajili, anaweza akaona tenda sehemu yoyote anapokuwa.
Kutokana na umuhimu wa mafunzo hayo yanayolenga kutengeneza fikra mpya kwa wazabuni kuhusu matumizi ya mfumo huo, baadhi ya washiriki wameahidi kuutumia mfumo kikamilifu, huku wengine wakithibitisha kuwa wameshanufaika baada ya kuutumia.
Kwa sababu unafanya kazi bila kukutana na mtu moja kwa moja, sababu yawezekana humjui hata aliyetangaza hiyo tenda. Sasa hivi mimi naomba tenda ya kazi ambayo iko Pwani, sijawahi kufika ofisi ya Pwani, sijawahi kufika ofisi ya huko, simjui mkurugenzi, simjui mtendaji, sijui nani, lakini mimi naomba tenda napata. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya kudhibiti rushwa.
Tulikuwa tunatembeza quotation za mkono, unaonana ana kwa ana na yule anaye unayetaka kumpe huduma, lakini kwa sasa hivi tunaomba kwenye mfumo, na hii imetusaidia sana kwa sababu hata kama ni mtu wa hali ya chini ana uwezo wa kupata ile tenda kulingana tu na bei aliyoomba, tofauti na ile zamani. Zamani alikuwa anapata mtu mwenye mtaji mkubwa ndio anapata ile tenda.
Mafunzo yaliyotolewa kwa wazabuni hao yamehusu mbinu ya kujisajili na kuomba zabuni, moduli mpya ya usimamizi wa mikataba, majadiliano ndani ya mfumo yani negotiation, pamoja na namna ya kuwasilisha dhamana ya benki kwenye mfumo. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Mstahiki Meya wa Manispaa ya Kibaha Dr. Mawazo Nikas amewahakikishia wananchi wa manispaa hiyo kuwa na tabasamu katika kipindi cha uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwani serikali imejipanga kikamilifu kutatua changamoto zinazowakabili katika maeneo mbalimbali.
Dr. Nikas amesema hayo wakati wa mwendelezo wa ziara yake ya kikazi katika kata ya Picha ya Ndege, ambapo alikagua utekelezaji wa miradi ya elimu, afya na miundombinu ya barabara. Pia akakagua viwanda viwili vya Kets na Kordi, huku akiagiza wamiliki wa viwanda hivyo kurekebisha mifumo ya maji taka ili kuhakikisha hayaleti madhara kwa afya na mazingira ya wananchi wanaoishi maeneo ya jirani. Baadaye, mstahiki meya huyo alifanya mkutano wa hadhara na wananchi wa kata hiyo kusikiliza na kutatua kero zao hapo kwa hapo.
Hatua ya kuja kuona maeneo ambayo wamelalamikia, na kweli tumekuta kuna uchafuzi wa mazingira kama walivyolalamika, na tumetoa maelekezo kwenye viwanda vile. Kiwanda cha kwanza tumewaambia walisaiko hayo maji yao, na wameahidi ndani ya siku 5 watafanya hivyo. Tutarudi. Na kiwanda cha pili nacho wamesema wanakwenda kuchukua hatua ya haraka kuzuia yale maji yasiingie kwenye yasitiririke kwa wananchi. Kwa hiyo tunakwenda, wameomba siku 7 na wenyewe tumewapa siku 7, tutarudi kuangalia. Kwa hiyo lengo la Mheshimiwa Rais katika nchi hii ni kuona Watanzania wakitabasamu, na sisi tuko kusimamia adhima hii. Sisi wasaidizi wake hatutakaa ofisini, kila siku tutakuja kwa wananchi kuwasikiliza kero zao na kuzitatua.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi wa kata ya Picha Ndege wamepongeza ziara hiyo ya Mstahiki Meya, huku wakisema imewapa matumaini mapya na kwamba itakuwa chachu ya kupatikana kwa ufumbuzi wa changamoto zao za muda mrefu.
Amejibu changamoto zetu mbalimbali, nyingine zimepatiwa utatuzi na nyingine tumepata majibu.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili Stahiki Meya amekuja anajibu majibu yetu na kuyatendea kazi hapo hapo.
Margaret Malisa, Channel 10.
Vijana zaidi ya 100 kutoka halmashauri ya mji wa Njombe wameishukuru serikali ya mkoa wa Njombe kwa kuendelea kufungua milango ya uwekezaji, hali ambayo wamesema imeleta mabadiliko makubwa katika maisha yao baada ya kupata ajira kufuatia kuanzishwa kwa viwanda vya kuchakata matunda ya parachichi na kuyasafirisha kwenda kwenye masoko ya kimataifa.
Kuwepo kwa viwanda hivi katika halmashauri ya mji wa Njombe kumetajwa kwamba ni sehemu mojawapo ambayo inatoa mwanga kwa vijana ambao wamekuwa na changamoto ya ukosefu wa ajira. Lakini hapa nimezungumza na baadhi ya wafanyakazi.
Imefanya vijana wengi wamekuwa wanapata ajira, kwa sababu kuna vijana wengine wanakuwa tu hapo mitaani wanazurura. Kwa hiyo viwanda vinavyokuwepo, vijana tunajipatia ajira, uko kunapunguza vijana mtaani kuwepo.
Kwetu sisi kama vijana ni fursa ambayo inatusaidia katika mambo mengi. Ukitoa katika maisha ya kawaida, inatusaidia katika harakati za kujitafutia kipato.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Njombe mjini Deodatus Mwanyika, ambaye amefanya ziara ya kutembelea viwanda mbalimbali vya parachichi ndani ya jimbo lake, amesema serikali itaendelea kushirikiana na wawekezaji ili kuongeza thamani ya zao hilo na kufungua ajira kwa vijana wengi zaidi.
Moto kubwa nilizoziona hapa, kuna swala la miundombinu, nadhani ndio kubwa kuliko yote, miundombinu, kwa sababu parachichi inalimwa maeneo ya mashamba. Ili tuweze kuwa na ubora na uzalishaji mkubwa, lazima kwanza ifikike. Na hapa tunahitaji serikali isaidie wakulima kwa maana ya maafisa ugani.
Tunatangaza brand ya Tanzania. Katika box zetu tumeweka Produce of Tanzania, hiyo kuonyesha kwamba huu mzigo umetoka Tanzania.
Lakini katika ziara hii maafisa kutoka TRA nao wamebainisha namna gani manufaa ambayo wamekuwa wakiyapata katika swala zima la ukusanyaji wa mapato.
Changia kodi mbalimbali ikiwemo kodi ya mapato ambayo tunaita ni corporate tax, kodi zitokanazo na ajira ambayo tunaita ni PAYE, na kodi za uendelezaji ufundi stadi ambayo tunaita ni SDL. Hiyo imechangia kwenye PAYE na kwenye SDL na corporate imechangia kwenye mkoa wa Njombe.
Naitwa Michael Patrick, Channel 10.
Na sasa tupo katika ngwe ya michezo ambako tunaelezwa wamiliki wa vituo vya soka katika halmashauri ya manispaa ya Musoma mkoani Mara wametakiwa kushikamana na kuhakikisha wanarejesha heshima na utawala wa soka katika manispaa hiyo, ikiwa ni pamoja na kuweka mikakati ya kukuza vipaji kupitia vituo hivyo.
Kauli hiyo ameitoa mbunge wa jimbo la Musoma mjini Mgole Miraji wakati akizungumza na viongozi hao wa vituo vya soka hapa manispaa ya Musoma mkoani Mara, ambapo amewataka kuepuka majungu na kuchonganishana wanapoenda kuhakikisha wanarejesha utawala wa soka kama ilivyozoeleka.
Timu yetu ya Biashara United Mara, nasikitika kusema ilikufa kwa sababu ya majungu. Only that. Yaani watu sisi tumegeuka kuwa wabinafsi kuliko ubinafsi wenyewe. Kwa nini sisi tuwe na, yani mimi nawashauri na nawasihi sana na waomba kaka zangu, cha kwanza tuache miruruto.
Pia katika hatua nyingine akaweka mkakati wa kuanzishwa kituo kikuu cha kulea na kukuza vipaji vya soka katika manispaa ya Musoma hapa mkoani Mara.
Mimi niko tayari kwa support, kwa sababu kuliko tutoe mtu sijui Dar es Salaam tutoe wapi, tunaweza sisi kwa sisi hapa tukapata hiyo fursa na tukarudi kusimamia vituo vyetu ipasavyo.
Watoto watano kila baada ya mwaka wanakwenda kwenye shule za wakina Ngasa huko, wengine wanapelekwa sehemu zingine kwa ajili ya kujifunza. Lakini mimi nadhani ili ukilisimamia vizuri hata huko hutafikiria tena kuwapeleka.
Wazazi tulionao hawana mwemko kusapoti vipaji vya watoto wao.
Akizungumza katika kikao hicho, mjumbe wa mkutano mkuu wa TFF kutoka mkoa wa Mara ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya soka la vijana, wanawake na ufundi, Augustine Mgendi amesema.
Lakini changamoto nyingine kubwa mheshimiwa, na hii sasa kwa sababu tuko kwenye jimbo lako, ni uvamizi wa viwanja vya michezo. Hilo limekuwa kubwa sana kwenye manispaa na ni kitu ambacho hata shirikisho la soka hawapendi sana maeneo hayo yavamiwe, kwa sababu watoto wanakosa fursa ya kuonyesha vipaji vyao.
Niwatie moyo kwamba msichoke, Hayo maneno ya wazazi yasiwakwaze, tuendelee kupambana, mwisho wa siku tutashinda.
Kuendelezwa kwa vituo hivi vya soka vitasaidia kupunguza vijana kujiingiza katika makundi ya kihalifu katika manispaa ya Musoma. Jina langu ni Musa Makalina, hii ni Channel 10.
Mwisho wa taarifa yetu ya habari. Baada ya muda mfupi, tutapata fursa ya kuangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Endelea kuwa nasi.